Ama kweli ukikataa ya Musa utakutana na ya Firauna. Ndivyo inavyoonekana hapa. Huyu si mnyama bali ni binadamu kama alivyo binadamu wengine. Kilichopungua kwake ni ulemavu wa akili. Mtoto Yusuf Isa Sharif mwenye umri wa miaka 12, yeye ni mlemavu wa akili, anaishi katika kijiji cha Ngagu, shehia ya Ndagoni, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Mtoto huyu maisha yake ya mchana kutwa huwa hapa chini ya mti akiwa amefungwa kamba katika kigogo kama vile mnyama aliyeko malishoni, kwa kile kinachoelezwa hofu ya kutoroka na kutokomea kusikojulikana. Zenji TV ilipofika kijijini hapa na kumuona mtoto Yusuf akiwa amefungwa kigogoni, iliwatafuta wazazi wake na kumpata baba yake mzazi Isa Sharifu, na kwanza ilitaka kujua tatizo la mtoto huyo.
Lake ni kwamba siku kama leo tulikuwa tuna uhakika kwamba wageni watakuja, kwa sababu tayari mimi mwenyewe alikuwa ashanipigia simu, tulikuwa tuna wasiwasi kwamba magari yatakuwa mengi, lakini baadhi ya siku humfungua akacheza hapa hapa na wenzake. Kama hakufungwa ni kwamba acheza cheza hapa hapa nyumbani tu, ana pengine popote anapokwenda.
Yaani mnamfunga sasa, kuna kipi pengine kwa hakufungwa anafanya?
Kama hakufungwa siku nyingine huingia katika vipando akavuruga vipando. Kama hakufungwa wewe siku nyingine huenda katika sehemu ambazo kwa za hatari hatari zaidi, ikiwa si wenyewe hatupo, ikiwa tupo ndo humkemea kemea, kwa sababu ana matatizo ya ububu pia hasemi.
Aidha, ilitaka kujua hatua za kimatibabu alizochukua mzee huyo kwa mtoto wake kumtafutia tiba ya ugonjwa alionao.
Na tayari nishachukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kumtafutia tiba ambayo kwamba iweze kumsaidia katika huu usumbufu, na mimi mwenyewe kabisa nitulie, lakini bado Mwenyezi Mungu hajajalia. Na nishapitia njia mbalimbali, nishapitia katika ngazi ya sheha kumweleza hili tatizo, akaniambia tutashirikiana kwa hilo. Nishapita hospitali kwa Abdalla Mzee, nishapita katika hospitali ya Chake Chake pale, nishapita kwa dokta fulani pia nishamfuata, lakini jina lake kabisa limenipita kwa ajili ya tatizo hili. Pia nishapita katika nyanja mbalimbali, katika vikundi vya NGOs, mashirika, katika kutatua tatizo hili. Mimi mwenyewe kabisa niko katika jumuiya, lakini mwenyewe imenipita, ni mwenyekiti wa jumuiya ya walemavu katika wilaya ya Kusini, lakini bado sijaona maendeleo yote toka tulipounda hii jumuiya.
Zenji TV pia ilifika katika ofisi ya makamu wa pili wa rais na kukutana na mratibu wa idara ya watu wenye ulemavu Pemba, Mashavu Juma Mbaru, juu ya kufungwa kigogoni mtoto huyo mwenye ulemavu wa akili.
Taarifa zinazomhusu kijana Yusuf Isa Sharif, mkazi wa Ndagoni, kijiji cha Ngago. Taarifa tulizozipokea ofisini kwetu ni kuwa huyu kijana ni mlemavu na amefungwa. Kwa hiyo baada ya kuzipata taarifa hizo, idara ya watu wenye ulemavu kupitia afisi ya makamu wa pili wa Rais Pemba tuliamua kufuatilia hiyo taarifa, na kwa kweli tulifika nyumbani kwao huyo kijana na kweli tulimkuta kafungwa kwenye kigogo. Kwa hiyo tukataka kujua ni sababu zipi ambazo zilipelekea mpaka yule kijana kuweza kufungwa kamba. Moja sababu alizoeleza, wanasema ni kuwa kijana wao yule anapotoka baadaye anakuwa harudi nyumbani, na pia ishai kutokea tukio ambalo hilo hasa ndio lilowafanya waweze kumfunga pale, ni kwa yule kijana alitoka na kukimbilia baharini ambako alikwama kule, na kwa kweli yule kijana haongei. Kwa hiyo kutokana na kitendo hicho wakaamua wamfunge. Kwa hiyo sisi kama watu wa idara tuliwashauri wale wazazi na tukaelekeza na tukaambia sasa, kwa mujibu wa sheria na haki za binadamu hakupaswa yule kijana kumfunga vile katika hali ile. Kwa hiyo tulichowashauri kwanza, tulibaini kitu kusema ni kuwa yule mtoto alinyimwa haki yake ile ya uhuru, ya kuwa huru. Sasa kutokana na kunyimwa ile haki ya kuwa huru, ndipo pale anapopata fursa, anapotaka kuamua kuitumia ile haki yake ya kuwa yuko huru, aende anapotaka. Lakini sasa tatizo ni kuwa kwa sababu amenyimwa hiyo haki ya uhuru, ni kuwa hata yale maeneo yale mazingira pale kwao hayafahamu. Kwa hiyo ndio maana anapotoka hajui anakwenda wapi, anaelemea tu sehemu yoyote. Kwa hiyo sisi ushauri wetu tuliwaambia kuwa yule kijana wasimfunge katika hali ile, na badala yake wawe karibu naye, hata katika mizunguko ya pale nyumbani kwao, basi wawe wanazunguka naye, ili lengo ni kuwa yale mazingira ya pale kwao ayazoee, kwa sababu atakapozoea yale mazingira ya pale nyumbani itakuwa ni rahisi yeye kuzunguka katika maeneo ya pale pale nyumbani.
Hata hivyo, mratibu huyo Ametoa wito kwa wazazi wa watoto wenye ulemavu kutowafunga watoto wao kwa vile wananyima uhuru wao na kuzidi kuwadumaza.
Mimi wito wangu kwa jamii ya wazazi ama walezi ambao wana watoto kama wale, basi kwanza ni kuwapatia zile haki zao zote za msingi. Kwa hiyo naitaka jamii iachane na yale mawazo kusema kwa labda huyu ni mlemavu, hasa ni mlemavu wa akili, kwa hiyo hastahili kufanywa hichi na hichi anachofanyiwa ndio haki yake, kuwekwa kwenye kiguzo ndio haki yake, si haki yake ile. Kwa sababu hata wewe mzima ambaye una akili zako ukiwekwa kifungoni, siku ya kupata fursa ukai, utaondoka. Kwa hiyo kile kitendo cha kuwafunga, jamani, tunawanyima uhuru, na wanapoupata huo uhuru kutaka wautumie, na wanapoutumia kwa sababu hawajui nini wanachokifanya, inabidi ndio wanautumia vibaya, hivyo ambapo tunahisi sie kama ni vibaya. Kwa hiyo wito wangu ni kwa hawa ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, wanastahili kupatiwa haki zao zote za msingi, ikiwemo huo uhuru wa kuishi kama tunavyoishi sisi ambao tunasema kwa ati tuko wazima, lakini na sote ni walemavu watarajiwa.
Sheria namba 9 ya watu wenye ulemavu Zanzibar ya mwaka 2016 katika kifungu namba 4 kinapingana na vitendo vya kuwanyima haki na uhuru watu wenye ulemavu kwa namna yoyote ile. Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Ngagu, kisiwani Pemba, mimi ni Ishaq Mohamed, Zenji TV.